Dakta mtazamaji, jukwaa la KTN ni jukwaa lako, na leo kwenye jukwaa nimewakweza Yubrin Mora, daktari Nairobi Hospital, na Stella Wanja, mwalimu wa chekechea Diamond Junior Academy, kunisaidia kuchambua swala hili la hofu ya maambukizi shuleni. Si korona pekee, lakini magonjwa ambukizi ni mengi kabisa, na tutaendelea kuangazia jumbe zako katika 22155 na kwenye mtandao wa Twitter iwapo unahisi serikali imeweka mikakati kabambe kukabiliana na hofu ya magonjwa ambukizi haswa kwa watoto wadogo. Daktari, hili swala limejitokeza tena, manake wengi wanachanganyikiwa kuhusiana na korona na wengi wamezama sana katika majibu yao kwenye korona. Hata hivyo, hofu ya kwamba huenda magonjwa mengine pia yapo ipo. Pengine utusaidie tu kupambana na haya magonjwa mengine, japo umegusia pale awali kwamba dalili zinafanana, lakini tunaweza kukabiliana nayo namna gani ili asiambukizwe kutoka kwa mtoto mmoja hadi mwingine, iwe ni ukambi, iwe labda ni mahoma mengine tu yale, iwe ni homa ya matumbo ile kwa maana typhoid na kadhalika. Tupambane nayo namna gani iwapo yatajitokeza kwa mtoto mmoja shuleni?
Nafikiri hapo mbeleni ulikuwa umeangazia ukizungumzia kwamba homa zimeongezeka, na nafikiri kabla hata sijagusia swala hilo, ningependa kusema kwamba kama homa zimeongezeka inamaanisha ile mikakati ama wajibu wetu kama Wakenya, kama wazazi, kama madaktari kwamba tunafeli.
Naam.
Maanake kama maambukizi mengine ambayo sio corona yanatoka kutoka kwa mtu mmoja, mtoto mmoja kwenda kwa mwingine, na mara nyingi haya maambukizi yanafanana venye yanasambazwa, kumaanisha pia corona kama ipo pale shuleni pia inasambaa, ndio inasambaa. Ndio maana watu rudi nyumbani na dalili za homa, labda si corona, lakini inamaanisha kwamba kama corona ipo pale shuleni itasambaa kama moto mwituni.
Naam.
Kwa hivyo na wasiwasi na tujiulize ni mambo gani hatufanyi ama ni mikakati gani hiyo ambayo tunafaa kuweka kuhakikisha kwamba watoto wetu wameelewa yale mambo tumeeleza na ile mikakati ambayo tumeeleza kwamba tunafaa kufanya hivi, kuosha mikono, ukipiga chafya unapiga vipi, ukikohoa unakohoa vipi, hayo yote. Lakini baada ya kusema, ningependa kusema kwamba zile dalili zinafanana. Mara nyingi corona utapata kwamba joto lipo kwa magonjwa yote haya ya kuambukiza mengi ya kwamba yanadhuru njia ya hewa ama respiratory system. Mara nyingi joto lipo, mara nyingi kwamba utaona wanatoa kamasi, mara nyingi wanakohoa, mara nyingi utapata kwamba pia wanaendesha watoto, ama mara nyingi pia unapata kwamba wanaumwa na mwili. Lakini watoto maanake wao wana nguvu sana, utaona kwamba hawalalamiki. Utaona mtoto ana kamasi lakini halalamiki, yeye yuenda kucheza na mwenzake tu. Na nafikiri kama mzazi ukiona mtoto wako ana kamasi, na kwa sababu hatuwezi tofautisha isipokuwa kwamba mara nyingi corona huwa haileti kamasi na mara nyingi ni kokohozi kenye ni kikavu, hizi dalili huwezi zitofautisha. Kwa hivyo wewe ukiona mtoto ana dalili zozote za homa ya mapafu, ama ana dalili ya kwamba ana homa ya pua ama ana homa ya koo, wewe kama mzazi ni kuhakikisha kwamba kule shuleni haendi na atangamani na wenzake. Na hata kama pale nyumbani kuna watu wana kisukari, watu wenye ni wazee, watu kwamba labda wanapewa dawa za kutibu kansa, watu ambao wanatumia dawa zinaitwa steroids, ama watu ambao wana magonjwa mengine ambayo yanaweza kuweka ule uwezekano, magonjwa ya moyo yanaweka uwezekano wa kupata dalili mbaya wakishikwa na corona, ni kuhakikisha kwamba watoto basi hawatangamani nao pale nyumbani.
Naam.
Na mtoto pia kwamba ukiona homa imekaa siku mbili tatu, na labda umepatia mtoto wako paracetamol, na mtoto hata kama alikuwa halalamiki, basi mpeleke mtoto aangaliwe hospitalini. Usiseme kwamba wewe ndio utajifanya wewe ndio mhudumu wa afya utamtibu mtoto wako nyumbani, maana utakuwa unawahatarisha wale wengine nyumbani ama watoto wengine ataenda kucheza nao nje. Kwa hivyo jukumu ni la mzazi, na mzazi ampe mwanawe mwelekeo.
Na kabla kwenda kwa mwalimu daktari, pia kuna hofu ambayo huwa inajitokeza kama ulivyotaja kwa wazazi wengi kujifanya ni matabibu, kulisalia Piriton ya mtoto mwingine, mtoto A anapatiwa mtoto B, kulisalia cetirizine ya mtoto cha anapatiwa mtoto D ili angalau homa lipungue. Una ushauri gani katika kupambana na ghafla tu kitu kimetokezea na lazima huyu mzazi atakuwa anashtuka kidogo, afanyeje lakini asiende kando na miongozo yenu madaktari?
Jifunze saizi kuongea na watoto wetu. Kwa hivyo lazima utakaa na mtoto wako muulize, wasikiaje mwanangu? Kama ni mtoto, maanake kama yuenda shule yuweza kujieleza, sio? Kwa hivyo atakwambia kwamba labda naumwa na kichwa, nasikia koo ni kali ama koo ya niuma, nasikia kifua kimefungana, ama zile dalili atakwambia. Kwa hivyo ukishamsikiza mtoto wako na uone hizi dalili, hata kama ni homa ya kawaida, huyu mwanangu unaona ni si kawaida yake, hii homa imemweza sana. Na bado nitazidi kusisitiza kwamba Homa ya korona kwa watoto wengi hadi 80% hawana dalili. Kwa hivyo wale 20% ndio wanafaa kuwa utamuuliza wewe mzazi unasikia vipi, alafu uangalie kama mtoto wako yuko mwana kichwa, amefungana kifua, maanake tumeona kwamba kuna watoto wengine bado wanafariki na korona, haibagui. Ukishasikia hivyo, wewe kama mzazi unafaa kujiuliza, hii je ni homa? Na nafikiri kwamba tumefunzwa sana wakati huu na sisi tunaelewa hizi dalili. Huu ndio ule mwaka wako uliopita na wazazi na Wakenya wengi wamejifunza juu ya afya yao na dalili wamezijua kabisa za magonjwa ya homa ya kawaida na homa ya korona. Kwa hivyo ukiona homa imezidi kidogo, chukua mwanao mpeleke hospitalini aende akapimwe.
Naam.
Mhudumu wa afya atajua venye atamhandle na atakwambia kwamba hii homa usijali nao, hata tumwangalie labda siku mbili tatu, alafu tutaona. Ama mwanao basi manake alikuwa na mtu mwingine mwenye alikuwa na corona, ama alikuwa na mtu mwenye alikuwa na homa kali ama akafariki kwa ghafla, basi labda anahitaji kupimwa corona. Kwa hivyo ni wewe mzazi ujifunze zaidi, hata kama sote tulikuwa tunasema haya mambo ya kujua mambo ya afya ni ya wazazi, ni ya wahudumu wa afya.
Naam.
Sasa lazima wazazi pia wajifunze mambo ambayo wahudumu wa afya wanajua.
Naam, naam. Mwalimu Stella, pengine kwako tu, maanake daktari ametoa mwongozo wake haswa kwa wazazi. Nyie walimu, mtoto amekuja na ameonekana na dalili mara ya kwanza ghafla, joto limepanda na kadhalika, ni hatua gani huwa mnachukua kutoka hatua moja hadi nyingine ili kuzuia kwamba asiambukize wenzake? Mnafanya namna gani?
Haya, kwa upande wangu nitaeleza kwamba kwa sababu kisa kama hicho hakijaitokea, lakini kulingana na ile mkutano tuliokuwa nao walimu wote pale shuleni, tulielezwa mtoto akipatikana na dalili yoyote au amepimwa joto pale apatikane ya kwamba joto limezidi zaidi ya 38, au pengine anaonekana hajihisi vizuri, kuna chumba ambacho kimewekwa kando maalum ya watu kama wale pale shuleni.
Naam. Naam.
Lakini namshukuru Mungu sana, maanake kwetu hatujaona ugonjwa kama huo. Hata si watoto pekee, hata yule mwalimu, mfanyakazi yote yule akifika pengine anaugua kichwa kidogo, huwa anaambiwa unaende pale kidogo ujipumzishe, alafu anaambiwa achukue barua ya we call it sick leave. Aende nyumbani kwanza akae kama siku mbili tatu, kama dalili itakuwa imezidi, mwingine atafanya nini? Atakuja kumsaidia pale. Lakini sana hadi wa leo hatujaona jambo kama hilo. Kwa hivyo si kwa watoto pekee, tukisema watoto pekee pia nao walimu pia tuwe katika mstari wa mbele pia. Naam.
Manake hata ugonjwa unaweza toka kwa mwalimu ukakwenda kwa mtoto.
Kaenda kwa mtoto, kwa mzazi.
Ndio maana Waswahili wanasema cha mkufuu mwanafuha akilahu, lakini cha mwanafuu mkufuhu akilaha.
Afu.
Haya, hayo ni ya baadaye kuyafafanua, lakini kwa jumbe mbili tatu tu kwa wale ambao wameandika katika 22155. Anasema jameni, je, tutajitoa namna, tutajitetea namna gani? Tutajiokoaje? Na niuliza swali mimi bana, na mimi si mwokozi, mimi naleta mdahalo tu. Mwingine anasema serikali haijatekeleza chochote, mikakati ya kufanya walimu wawajibike kwa kutoa mikakati hakuna. Naitwa Mureithi Rwimbo. Alafu mwingine anasema corona iko jamani, tuchunge watoto wetu. Mimi ni Johnson Mwangi kutoka Gwitu. Asante sana kwa mdahalo mzuri. Mwingine anayetazama ni Mwanyalo Godrick Mombasa. Swali ambalo tumekuuliza ni je, unahisi kwamba serikali imeweka mikakati kabambe kuyakabili magonjwa ambukizi shuleni? Wengi wanasema la. Namwona Ismail kutoka Matunga anasema la. Soma hiyo message tafadhali. Naitwa Peter kutoka Malindi. Nimeisoma Peter. Asante kwa kuchangia na asante kwa kuwa kwenye jukwaa. Hilo ni swala gumu sana, lakini ni vyema jameni Magoha ajitokeze wazi na kusaidia. Naona mwingine anasema la pale. Shule za msingi ziwe makini sana. Naitwa Mogeni James kutoka Kisii. La, bado wewe ulisikia wapi kwamba kuna mikakati lofti? Unaniuliza swali balaga wewe. Nishakuona, lakini sawa, ni maoni pia tumeyachukua. Wageni wetu, sijui kama mwelekezi wako na sekunde 10 10 kumalizia ama tumalizie hapo hapo. Naam, swali kauli ya mwisho kwako Daktari Yubrin Moraa kwa sekunde 10.
Mimi ningependa kumaliza kwa kusema kwamba hili jukumu la kuhakikisha kwamba virusi havisambai ni jukumu la kila mmoja wetu Mkenya, kuanzia mwalimu, mwanafunzi, mzazi, daktari, mhudumu wote wa afya na wahudumu wote katika sekta tofauti za nchi. Kwa hivyo lazima tuchukue hilo jukumu kuhakikisha kwamba huu ugonjwa hausambai sana, na tukumbuke sasa hizi kuna aina ya virusi vya korona vyenye vinasambaa kwa upesi sana. Kwa hivyo tujaribu tuweke mishipi yetu na mikanda yetu sawa, tupambane na hili janga kwa umoja.
Asante sana. Mwalimu Stella, kauli yako ya mwisho?
Langu ni kueleza kwamba lazima tutie bidii katika swala hili.
Kwa hivyo wazazi, walimu na watoto kwa ujumla lazima tutie bidii tuhakikishe kwamba haya magonjwa ya korona hayatakuwa katika shule kwa kufuata yale utaratibu tuliopatiwa na mhudumu wetu wa afya.
Naam, safi kabisa. Huyo ni mwalimu Stella Wanja kutoka shule ya Diamond Junior Academy, ni mwalimu chekechea, na Yubrin Mora, daktari Nairobi Hospital, wakinisaidia kuchambua swala zima kwenye suala nyeti, hofu ya maambukizi. Sina la ziada kutoka kwangu, nasema shukran za dhati kwa jopo zima liloandaa mdahalo huu katika swala nyeti kwenye jukwaa la KTN, wakiongozwa na mwelekezi Sevia Ouma na mtayarishi mhariri mwalimu Frank Otieno. Mimi naitwa Lofty Matambo, nasema asante sana. Wanasema afya ni dhahabu, ajuaye ni auguaye. Kwa hivyo tuwalinde jamani watoto wetu shuleni, wasome wawe buheri wa afya. Kwa heri, Mungu atujalie. Panapo majaliwa kesho tutafanya vivi hivi tena hapa kwenye jukwaa la KTN. Mary Atwoli anaingia saa 1 kwenye taarifa kuu za KTN leo. Endelea kutazama.